Yaani huyu mwimbishaji anaposimama hapa sio sanamu. Yeye ndo ataamua kwamba tunaishia wapi, tuelekee wapi. Kama alivyotangulia kusema, hatakiwi kushika kitabu. Sasa mkurugenzi wa muziki unatakiwa uwe na stendi hapa ya kuweka kitabu cha mwimbishaji. Yeye atakuwa anaangalia hapa, huu mkono na kazi yake, huu na kazi yake, huu unaimbisha, huu unaonyesha namna gani tunakwenda, tunapanda au tunashuka. Haleluya. Kule Ipagala tulikuwa na kauli mbiu hii, mitetemo, semina za muziki Ipagala, tukasema mitetemo, muziki mitetemo ya enzi. Yaani huu muziki tunaoimba hapa ulianzia wapi? Mbinguni. Wewe ulipoumbwa muziki huo ndani yako. Halo? Yaani huo ndio ukweli. Sasa tunatakiwa tumwimbie Mungu kwa akili. Kwa akili. Somo letu la leo na kichwa nilichokipa kinasema kuimba ni sawa na kuomba. Kuimba ni sawa na kufanyaje? Na kuomba. Kuimba sawa na kuomba. Ndio maana tumeanza kwa kuimba. Daudi anasema njooni tumwimbie. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Ndiyo tunayemwimbia. Amina zote zinaenda kwa yeye aliyetufanyaje? Aliyetuumba. Sasa tunatakiwa tuimbeje? Hilo ndio swali. Kwaya zetu zilikuwa zinaimba hapa, nikawa nasikiliza. Nikasema kwani mbona Tangasi alisema? Mbona na yule aliyesimama alikazia kabisa? Mbona wamerudi kule kule tulikotoka kujifunza, badala tubadilike tukarudi tulipotoka. Yaani tunatakiwa tuanze sasa. Sio kwamba tutaanza taratibu. Sio lazima uimbe na biti hapa. Swali sasa nawauliza, kati ya biti na mwimbishaji wa kwaya ni nani anayemwimbisha mwenzake? Kati ya biti na mwimbishaji ni nani anayemwimbisha mwenzake? Wanaosema mwimbishaji mikono juu. Haya, teremsha. Wanaosema biti ndio inamwimbisha mwimbishaji wa kwaya mikono juu. Sasa si umeona nyinyi mmeshinda. Kiukweli nataka niwaambie, sisi tunaopenda kutumia biti, sisi ndio tunaimbishwa na biti. Yaani sisi ndio tunaikimbiza biti tuikute, na yenyewe imekaza nini? Si mmeona hapa tumeimba. Nani alikuwa na huzuni hapa wakati tunaimba ule wimbo nitakuandama kote? Na Mama White anashauri hivi, uimbaji unatakiwa kufanyika kwa watu wote. Yaani kama ni kwaya, vikundi viimbe kwa nadra. Lakini sisi tunakuja hapa tunaitegemea nini? Kwaya ndio iimbe. Muziki ni ibada. Ndio maana tunaambiwa ni sawa na kufanyaje? Na kuomba. Wakorinto wa kwanza 14 fungu la 15. Hapo ndipo Paulo anapotuambia muziki ni sawa na kuomba. Msomaji yuko? 14:15.
14:15.
Anasemaje?
Biblia inasema, imekuwaje basi?
Ndio.
Nitaomba kwa roho.
Nitaomba kwa roho.
Tena nitaomba kwa akili pia.
Tena nitaomba kwa akili. Zingatia. Nitaomba kwa roho na nitaomba kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili. Alafu
nitaimba kwa roho.
Nitaimba kwa roho.
Tena nitaimba kwa akili pia.
Tena nitaimba kwa nini? Kwani alisema nitaimba kwa mwili hapa? Yaani mwili katika ibada Hauna nafasi. Halo, ila nafasi yake ipo. Nafasi yake iko wapi? Warumi 12 mstari wa kwanza. Hapo ndipo mwili mahali pake ulipo.
Inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Karibu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake nani?
Mungu, itoeni miili yenu iwe
Mungu. Ehe. Itoeni miili yenu iwe nini?
dhabihu iliyo hai.
Swali, dhabihu ilikuwa inafanya kazi gani? Mimi leo sihubiri, nafundisha. Kama unasubiri nianze kuhubiri, sijaanza, mimi nafundisha. Ehe. Dhabihu kazi yake ilikuwa ni kufanyaje? Au hatujui dhabihu ni nini? Eh? Sadaka si ilikuwa inateketezwa? Sasa mwili una kazi gani? Hauna sehemu katika kumwabudu nani? Maana wenyewe tunautoa uwe dhabihu, haufanyi kazi, hauna kazi. Wenyewe ni sadaka, lakini sisi tunaupa mwili nafasi, roho inakosa nini? Nafasi, na akili inakosa nafasi. Ndio maana mtunga Zaburi anatuambia imbeni kwa nini? Kwa akili. Paulo naye akasapoti akasema nitaomba kwa roho. Kama utaomba kwa roho, unaweza ukajikuta unatabasamu hata kwenye maombi. Ndio nakwambia leo, kama ulikuwa hujawahi kujua. Yaani ukiomba na roho yako inaomba, unaweza ukajikuta unatabasamu kana kwamba Mungu alishajibu maombi yako. Na ukiimba kwa akili, utakuta akili yako na roho vinaenda pa. Sasa shida ni moja ambayo shetani ndipo alipochepuka akatuharibia mfumo wa ibada. Maana yeye alipokuwa anaimbisha kule mbinguni, anawaimbisha malaika. Usitegemee kwamba walikuwa wanaimba hivi hivi tu. Hebu tusome kidogo. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5, anza na aya ya 9.
Ufunuo 5 mstari wa 9, Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema,
Inasemaje? Waimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulie Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
ndiyo, ehe,
Mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ndiyo, Asante. Twende 19. Ufunuo hiyo hiyo 19.
Haipo.
Wewe. Ufunuo 19 mstari wa kwanza.
19.
Yes.
Ufunuo 19 mstari wa kwanza, Biblia inasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi,
Ndiyo. Kama sauti ya makutano mengi. Ehe.
sauti kubwa mbinguni ikisema,
Sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya,
haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Mungu wetu.
Yaani huo ndio wimbo mpya. Sio mwalimu ametunga wimbo amekuja nao, nyewe mnasema mpya. Hakuna mpya hapo. Kama haulengi kwenda kwa Mungu kwa matendo makuu aliyotenda, hakuna upya hapo. Pale amesemaje? Haleluya, mwimbieni
haleluya.
Ehe.
Wokovu,
Wokovu na utukufu
na nguvu zina Bwana Mungu wetu,
ndiyo,
kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki. Maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeharibu nchi kwa uasherati wake, na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake.
kabisa
Wakasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake hupaa juu hata milele na milele.
Ndiyo.
Na wale wazee 24
Hapo ndipo nilikuwa ninapatafuta. Twende.
Wale wazee 24
Na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu
wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu
aketie katika kiti kile kiti cha enzi, wakisema, Amina, haleluya.
Ndiyo, amesemaje? Amina. Wenye uhai wanne. Alafu kuna fungu lingine wanasema wanapomwimbia wanaanguka. Halo, wanaanguka kifudifudi wakimtukuza Mungu. Ndio maana tunapaswa tuimbe kwa akili. Ule wimbo namba 12, msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wa juu pia msifuni. Sisi tunawaambia wa mbinguni nao wajiunge kuimba na sisi, lakini wao wanakimbia kwa sababu shetani ametuchepushia ibada ya muziki. Wapi ilipochepuka? Walitangulia kusema kuna vitu vitatu katika muziki. Vitu vingapi? Vitatu. Ya kwanza ni melody, ya pili harmony, ya tatu rhythm. Sasa cha kwanza kimekuwa cha mwisho, cha mwisho kimekuwa cha kwanza. Hauwezi ukaamini, rhythm sio mdundo peke yake. Sikiliza, Wilibeti ameyeyuka. Bazili njoo. Bazili njoo. Bazili njoo. Obadia njoo. Njoo rafiki yangu. Sasa hapa tunaenda kuimba. Sisi wenyewe tunaweza tukatengeneza ngoma hapa hapa. Bazili, si unajua? Hebu tengeneza ngoma hapo. Tumefanya nini hapo? Yaani rhythm ilikuwa, huyu ndugu kidogo sauti yake ilikuwa chini, lakini hapa tumetengeneza biti sisi wenyewe na wimbo uko ndani yake. Sasa ule wimbo walikuwa wanaimba kwaya ya vijana hapa. Kwanza cha kwanza kwaya ya vijana walikuwa wanapishana na biti. Ile biti ilikuwa ni muondoko wa R&B. R&B. Hebu piga. Piga hiyo biti uliyopiga mkaimba. Piga hiyo biti uliyopiga. Mimi nataka tu biti. Mimi nimewambia shida sio ngoma. Shida ni rhythm. Na rhythm sio ngoma, ni mchanganyiko hapo. Maana tumetoa tu ngoma, lakini rhythm ni nini? Ni tuseme tuna mwendo wa wimbo. Mwendo wa wimbo. Sikiliza huo mwendo hapo unatakiwa waende. Ongeza. Hii nyimbo mimi naweza nikakimbia mchaka mchaka. Siwezi kwenda.
Sema mtu wa Mungu. Sio shida sio ngoma. Shida ni rhythm. Hiyo ndio inayofanya mwili unayengemka. Safi sana. Kwa lugha ya Kisukuma, mwili unayengemka. Katika kitabu hiki cha Msifuni kimeandika mwili unanyumbulika. Sasa rhythm ikiingia kwenye akili ikaenda kwenye roho inafunga. Kinachobaki ni mwili ndio unaobaki tu pale. Unayengemka kama alivyosema. Unafanya unayengemka, yaani unakufanya rhythm ndio inakushawishi wewe ucheze, sio melody. Yaani hiyo aliyopiga hiyo ndio inayokufanya wewe ufanyaje? Ucheze. Sasa haya mamidundo ndio yanaenda kulipua. Nakuta watu wanaanguka mapepo bila kujua, kwa sababu ya rhythm. Melody kama alivyosema ni sauti. Haya, hebu tuende tuimbe kidogo. Tuimbe kidogo. Namba 7. Wimbo namba 9 kwenye vitabu vidogo, namba 7 kwenye vitabu vikubwa. Muumbaji Mfalme. Tunaimba wote. Alafu tuone kama kuna mtu atacheza hapo. Ile ukitaka ucheze kwenye huo wimbo namba 7 unaweza ukacheza. Ukibadilisha tu hizi. Tunaimba kanisa zima.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Umeona? Haujaisha? Kinanda amenogewa. Yaani tukiimba hivi hata malaika wanaketi wanatusikiliza. Si umeona? Kwani kuna mtu amekereka tulivyoimba hivi? Hakuna. Hivi ndivyo kanisa zima linatakiwa liimbe. Ila sasa tunapokuja kwenye, tukitaka tubadilishe melody. Tukitaka tubadilishe melody. Sasa piga nani? Piga nani ya R&B, beat ya R&B. Weka tu kiki. Alafu Piga biti ya R&B. Alafu weka wimbo wa Yesu nakupenda umali yangu. Tutengenezee hapo alafu uone kama hatuwezi kwenda, hatuwezi kuyengemka. Yaani lazima tu tuyengemke hapo. Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa, sasa nakupenda kuzidi pia. Acha tu ndugu yangu, tayari washaelewa. Lakini sasa tupige huo wimbo kwa nani yake. Yesu nakupenda. Piga live sasa. Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa, sasa nakupenda kuzidi pia. Si umeona sasa? Hapo kuna kuyengemka. Eh? Hakupo. Ila ukigonga zile kiki za mle ndani lazima ufanyaje? Unayengemka tu. Yaani lazima uende. Hapo ndipo shetani alipoharibu. Yaani rhythm imekuwa juu kuliko waimbaji. Waimbaji wanabaki wanakimbiza nini? Ile beat. Wakati melody ndio itakiwa iwe ya kwanza. Alafu tunakuja kwenye harmony. Ile harmony sasa naomba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Wilibeti njoo. Njoo Wilibeti. Sasa mbona una sita tena? Kwani jina sio la kwako? Sasa Bazili njoo. Wewe utapiga ya nne. Sauti ya pili, nyosha tu mkono uje. Sio mpaka nikuchague. Tunaimba wimbo unaofahamu. Haya. Safi. Wilibeti utaimba ya tatu, bado ya pili. Njoo. Binti Israeli, njoo. Tutaimba ule ule nitakuandama kote. Shikeni mic sasa. Sasa hivi shikeni mic. Yaani tunachoenda kukifanya ndicho kinatakiwa kifanyike. Mkuu wa muziki, kama ni leading team ndio tunatengeneza hivi. Kwa hiyo usishangae wewe uliyekuja hapa ukawa ndio leading team ya kanisa.
Wawapate nyinyi. Tunaimba wote beti ya pili. Twende tupigane. Umeona sasa? Yaani harmony tunatakiwa wote. Yaani kama tuna machi wote tuna machi kwa mguu huu mmoja. Alafu huyu mama anasema, ngoja nifungue hapa niwakusomee kitu. Huyu ambaye wengi wanauliza sasa tuimbeje? Anasema wimbo sehemu ya ibada. Tendo la ibada kama maombi, uimbaji kama sehemu ya huduma ya kidini ni tendo la ibada sawa na maombi. Yaani sawa sawa na unavyoomba. Wewe hapa umetoka kuomba, nitakuandama kote nitakapoagizwa. Wewe ukiniongoza, hilo ni ombi. Wewe ukiniongoza na mimi nitafanyaje? Nitaandama. Hilo ni ombi ambalo unaweza ukapiga goti ukaomba. Lakini changamoto ni moja kwenye makanisa mengi. Wanatukuta mwimbishaji anaimbisha wimbo. Ndio kwanza yuko beti la pili. Wimbo na beti ngapi? Nne tufanye. Yuko beti la ngapi? La pili. Wanasema wanaanza washiriki. Maana yake anasema katisha maombi ya nyimbo, kuna mzee kaingia. Halo? Hapo umeharifu ibada. Nikuulize swali na wewe ubaki nalo jibu. Tukiwa tunaomba alafu mzee akaingia, inatakiwa tuache kuomba? Sasa kwa nini huwa tunafanya hivyo? Yaani elewa kabisa, shetani hataki ajue nguvu iliyoko katika wimbo. Hataki ujue. Na kama unataka kujua, twende pamoja Samueli wa kwanza 16 fungu la 14. Kama unataka kujua.
Samueli wa kwanza 16 fungu la 14.
Karibu.
Biblia inasema hivi: Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli.
Yaani hiki ni kisa cha Sauli baada ya kumwasi Mungu, Mungu akawa amemwacha, roho mbaya ikawa inamwangukia. Ndiyo.
Na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Roho mbaya ikamsumbua kutoka kwa Mungu. Ndiyo.
Nao watumishi wa Sauli wakamwambia,
Watumishi wake mfalme wakamwambia, angalia,
angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua.
Angalia, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Ehe.
Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake walioko hapa mbele yako, watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi.
Ehe. Subiri. Anatafutwa mtu, sio mtu tu, anatafutwa stadi, mpigaji wa kinubi, stadi, yaani anayejua kupiga kinubi. Ndio.
Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona.
Ehe. Ehe. Asante. Kwani alichomeka flash pale? Daudi wakati anaimba roho mbaya imemwingia Sauli, alikuwa anachomeka flash?
Alikuwa anapiga yeye, anakishika kinubi, anafanyaje? Anakipiga kwa live, tuseme hivyo mliozoea. Hiyo ni Kiswahili. Kiswahili tunasema mbashara. Anatakiwa apige hivyo. Lakini sisi tunapenda kuchomeka nini? Flash. Ndio maana nikawauliza, kati ya biti na mwimbishaji wa kwaya ni nani anayemwimbisha mwenzake? Sasa tunatakiwa tufanyaje? Tunatakiwa tupeleke mtu wapi? Na TASUBA hivi karibuni, kwa taarifa nilizosikia sikia, inahamia Dodoma. Kama sio mwakani mwezi wa pili, ni basi ni mwakani huo huo. Ila walisema kwa fununu tu kwamba mwezi wa pili yawezekana ikawa wapi? Sasa wewe utachelea wapi? Elimu imekuja bure. Walisema muziki ni taaluma. Kwa hiyo tunatakiwa tupige live kwaya, tupige live. Yaani mpigaji huyu jamaa ana idea ya kupiga kinanda. Ila tukileta wataalamu wa kinanda hapa, mtashangaa hata ule wimbo tulioimba atapiga tofauti na mlivyozoea. Sasa hao wenye idea ndio tunatakiwa tuanze nao, waje walisaidie nini kanisa. Kwa taarifa kwa kwaya, hamkuwepo kwenye semina, ila sasa tunawaibia siri tuliyopewa kwamba hizi nyimbo tunazozirekodi zenye midundo na rhythm iko juu hazitakuwa tena zinarushwa kwenye redio yetu na TV yetu. Na wao wenyewe huko waliko wanafanya matengenezo kama sisi tulivyoanza kufanya matengenezo kanisani, na wao wanafanya nini? Si walikuwa wanasema ili uweze kuimba kwenye net event uje na flash na wimbo umerekodiwa. Sasa hiyo haitakuwepo. Kwa hiyo mnakaa hapo, mpigaji anakaa, wimbo anapiga. Yaani tutakavyoimba hivyo, yani itakuwa, yani tutajikuta tu umekuja mgonjwa umepona. Kwa sababu hata Sauli alipopigiwa ile roho mbaya ilifanyaje? Iliondoka. Kwa sababu mpigaji amepiga kwa ustadi. Na nimepata habari kwamba waimbaji waliokuwa wanaimba wale Walawi walikuwa wanasoma, yani kwaya nzima imesoma muziki. Sio Wilibeti tu anakuja huko, anakuja Yesu. Yaani Wilibeti hajui sauti ya pili naimbaje, anajua ya kwanza, si ndio? Sasa anakuja na wimbo wake, anakuja Yesu, anakuja Yesu. Na ya pili nao fuateni hivyo hivyo hivyo. Wakitakapoimba mmoja akionekana na sauti nzuri kidogo ya pili, atasema fuateni ya yu. Kumbe muziki ni taaluma, kila kitu kinasomewa, hata kuimbisha tu. Tuliambiwa kama unaimbisha huhesabu, yani huanzi kwa kuandaa watu 1, 2, alafu watu waingie, unapiga tu hivi, alafu hujui nota. Tulikuwa tunafukuza nzi, yaani unapiga tu nzi, toka kwenda, toka kwenda, ndio tulichokuwa tunakifanya. Lakini kidogo tumepata kidogo, yaani ile wiki hiyo moja tu tumepata kitu kidogo. Lakini mpaka mimi mwenyewe nikasema sijui mwezi wa pili niende nikasome na mimi. Yaani haihitaji uwe na elimu ya chuo kikuu, ila kilichosemwa ni kwamba uwe umehitimu chekechea. Maana yake unajua kusoma basi, sio mpaka eti sina masters ya a. Hivyo vingine sasa ukitaka kubobea ndio unasomea kwamba mimi nataka kusomea kupiga kinanda tu. Na bahati mbaya tulikosa hela. Kuna kitabu cha wapigaji wa vinanda hawa kinauzwa 20,000. Tulikosa, ndio tukapata hiki kinauzwa 5,000. Tukivihitaji tutoe taarifa, mchungaji Chiragi ataviagiza.
Vitakuja. Na niwaambie tu, kwaya zingine, makanisa mengine yameshaacha huu utaratibu wa kutumia biti na midundo, na wengi wamepeleka watu wapi? Kusoma muziki. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Muziki ulianzia mbinguni, na Mungu anatakiwa aabudiwe katika roho na nini na kweli. Hebu tusome kidogo, maana tumeongea sana. Yohana waraka wa kwanza, no, Yohana ya Injili sura ya 4 aya ya 23 na 24. Msomaji huko karibu.
Inasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi
Saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
watamwabudu Baba katika roho na nini na kweli.
Na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Yaani Mungu hatafuti mtu ambaye anakuja kuchangamka kanisani. Yaani ikipigwa ile biti ndio unachangamka kabisa. Yaani unahisi kwamba umeimba, kumbe umejiimbia mwenyewe na sio Mungu. Malaika wa utukufu wameondoka. Tumewafukuza tulipo. Alisema pale mtu wa Mungu, ukidundisha tu ganga ganga ganga, wanasema yeye. Sasa ngoja niwasomee hii nukuu hapa, anachokisema hapa. Anasema Bwana amenionyesha kuwa mambo ambayo umeyaeleza kuwa yanatokea huko Indiana yatatokea muda mfupi kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Kila jambo la kishenzi litafanywa kutokuwepo, kutakuwepo makelele pamoja na ngoma, mziki na kucheza. Fahamu za viumbe wenye akili zitachanganywa kiasi kwamba hazitaweza kufanya maamuzi sahihi. Kwa sababu ya ngoma na yote tuliyotaja hapo na kucheza. Si unapocheza akili inachanganywa. Sasa anayependa kuketi kwenye makelele sio Roho Mtakatifu, ni shetani. Naomba nikukumbushe kitu. Wakati Yesu anasulubiwa, hivi unafikiri waliosema asulubishwe walikuwa ni binadamu halisi? Ni mashetani wale waliokuwa wameshinikiza. Yaani hata Pilato mwenyewe aliogopa. Ndio maana akanawa akasema, mimi sina hatia, sioni hatia kwa huyu mtu. Lakini kuna wakwake hakukumfanya aokoke, maana alikuwa na mamlaka ya kusema siwezi. Akanawa akasema damu yenu iwe juu yenu na watoto wenu. Sina hatia katika damu hii. Wakasema na iwe juu yetu na watoto, na sisi si ndio tuliopo. Inaendelea kututafuna. Halo? Yaani hata ukatae, lakini ukweli ndio huo. Sasa tunatakiwa turudi. Tumehangaika na muziki ambao hata mimi nilikuwa naimba. Kuna wakati nilikuwa huyu jamaa alinitengenezea biti nzuri kabisa, lakini ilifika sehemu siziwezi kuzitumia tena. Sasa nikawa najiuliza kuna nini? Yaani hata ile hamu ya kuimba ikakosekana. Zimo humo kwenye kinanda, lakini ukipiga siwezi kuzitumia tena. Ili ukiniambia niimbe tu hivi hivi live, atapiga. Na sio kwa sababu ya semina, maana semina imenikuta niko hivyo. Hata kwenye kwaya wa mashahidi hao hapa, sikuimba kwaya mwaka huu. Yaani ile shauku tu ya kuimba sikuwa nayo. Yaani unaweza ukajikuta Roho wa Mungu ameondoka bila wewe kufanyaje? Kujua. Na upo. Hii ya mwisho. Aje niwasomee ya mwisho. Ila udogo upo wa kutosha. Kwa hiyo nani?
Anasema wimbo sehemu ya ibada ni katika ukurasa wa 23. Anasema imba kwa roho na ufahamu. Madhara ya ibada ya mtindo ni kubwa mno. Ibada za mitindo madhara yake ni kubwa kuliko unavyofikiria. Lakini hakuna maneno yanayoweza kutosha kuelezea mbaraka mkubwa wa ibada halisi. Unaelewa anachokisema? Yaani kwamba lakini hakuna maneno yanayoweza kutosha kuelezea mbaraka mkubwa wa ibada halisi. Ibada halisi ya mbinguni. Hakuna maneno yanayoweza kutosheleza kueleza. Lakini tumekuwa tuna ibada ya mazoea. Yaani kabla mhubiri hajaingia tunatakiwa tuimbe angalau nyimbo mbili. Maana tumechanganywa na matangazo. Tukitoka hapo tumekabwa na michango ya wana wa kike. Sasa tunatoka hapo tunaingia tu moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mahubiri. Lazima usinzie tu. Na nataka nikwambie siri. Kama unasinzia wakati mhubiri anahubiri, uko katika shambulio bila kujijua. Yaani shetani anakushambulia ila wewe hujijui. Yaani nyimbo zikianza mtu anaamka, yuko macho kabisa. Ila mhubiri akiwa anahubiri mtu anadondosha tu moja moja. Haya. Anasema pale wanadamu wanapoimba kwa roho na ufahamu, wanamuziki wa mbinguni wanajiunga katika wimbo na shukrani. Wanamuziki wa wapi? Wa mbinguni. Tunasema sifu Mungu wa neema, enyi viumbe wa juu pia sifu. Wanajiunga na sisi katika ibada. Sasa watajiungaje tukifundisha sisi hapa wao hawana? Hii ya huku imetushinda. Wanaondoka. Yeye aliyetupatia karama zote anazotuwezesha kuwa watendakazi pamoja na Mungu, anawatarajia watumishi wake waboreshe sauti zao ili waweze kuongea na kuimba kwa namna ambayo wote wanaweza kuelewa. Sio kuimba kwa kupayuka, sio kuimba kwa kufanyaje? Kupayuka. Hey, waimbaji mpo? Yaani unaimba sauti ya tatu umekaza koo mpaka ukitoka hapo naomba na maji nishushie. Lakini kumbe sio. Kama mwalimu amesoma muziki, yaani atakupigisha sauti ya tatu ambayo ukiimba hautaomba maji unywe. Sauti ya pili, yaani wana njia nyingi za kuimba sauti ya pili, lakini sio wanang'ang'ania ya imba kama ya yule. Maana yake walimu wanatakiwa waende wapi? Wakasome muziki. Kwanza wanaenda wanasoma mwezi mmoja, wanaenda mara ya pili, ya tatu. Ukitaka sasa kubobea kwamba mimi niwe mtunzi, unaenda kusomea utunzi wa nini? Wa nyimbo. Sio wimbo unatungwa, mwalimu anafika getini ndio anapata wimbo. Ndio hiyo sasa tulikuwa tunasema anakuja Yesu, anakuja Yesu, ili asisahau. Anawakadirisha na nyinyi ili asifanyaje? Asisahau. Maana akisahau hata ukumbuka. Bahati nzuri sasa hivi tuna simu, tuna rekodi. Unakarekodi unakaweka peni. Hata mimi nina wimbo una beti ngapi? Mbili, hauna chorus. Mpaka leo. Beti ya moja nilitoka hapa nikaipata. Yaani wazo la wimbo likaja. Nikaweka na kasauti. Beti ya pili nikajumlisha nikapata. Sasa nikajiuliza, nibadilishe hii iwe beti, hii iwe chorus au nifanyaje? Mpaka leo nimebaki njia panda. Wala sielewi. Nasikia Sabato.
Na sijui Sabato ni nini. Anasema huduma ya nyimbo ni kwa kila mtu. Haipaswi katika mkutano kuwepo jambo lenye sura ya maigizo. Uimbaji usifanywe na watu wachache tu. Sijui umeelewa? Usifanywe na watu wachache, yani ni kwaya, vikundi, washiriki toka wamekuja hawajaimba, na kama wameimba ni kawimbo haka kamoja tu. Tena ikiwezekana ni wakati mwalimu anarekebisha au anafundisha wimbo mpya. Sasa haipaswi kufanywa na watu wachache tu. Wote waliopo inawapasa watiwe moyo ili kujiunga katika huduma ya nyimbo. Kuna wale ambao wana karama maalum ya uimbaji, na kuna nyakati zingine ujumbe maalum unatolewa na mtu mmoja akiimba peke yake au watu kadhaa wakiungana katika wimbo, lakini uimbaji ufanywe na watu wachache. Narudia, uimbaji ufanywe na watu wachache kwa nadra, yaani kwa bahati nasibu. Uimbaji wa kwaya, vikundi ufanywe kwa nadra, ikiwezekana hata sabato moja kwaya isiimbe kabisa, wote tuimbe nyimbo za nini? Sasa nitawaachia swali ambalo tutakuja kulijibu mchana. Kanisani tuna muziki au tuna nyimbo? Uwezo wa kuimba ni talanta yenye mvuto ambayo Mungu anatamani wote waikuze na kuitumia kwa ajili ya utukufu wa jina la nani? Jina lake. Kila mtu hapa ni mwimbaji. Si umeona hapa tulipoimba nyimbo za vitabuni, wote tuliimba. Au nyinyi hamjaimba? Mlikuwa mnasubiri kipengele chenu. Si mmeimba tena kwa uzuri. Sasa tukiwa na wapigaji wazuri, yani nakwambia hivi, humu hakutakuwa na mtu anaanguka pepo kama tutaifanya ibada halisi ya mbinguni. Hakuna atakayeanguka na mapepo. Maana shetani naye anakuja. Si aliulizwa mzee Mpango, si aliulizwa na kusema unatoka wapi? Natoka kuzunguka huko na huko duniani. Anazunguka, anajihuzulisha kwenye mikutano ya watu wa Mungu, yupo na ndiye anaye kunani sasa ngingi ngingi kidondoshwa hapo. Hey. Rafiki yangu yule kule anajua kale kawimbo ketu njoni kwangu kakipigwa hapa. Mimi sitolei mfano wa nyimbo zingine, sisi wenyewe si tunazo. Rhythm iko juu, maneno hayana shida. Sasa sisi ndio tunaanza kukimbiza upepo, wakati rhythm inatakiwa iwe chini kabisa, chini kabisa. Alafu harmony, melody na harmony ndio zinatembea, ambazo melody tulivyozungumza inaitikia wapi? Rohoni. Harmony inaitikia kwenye akili. Kumbuka, wanaotafutwa ni wanaoabudu Mungu katika roho na kweli, au ndio wanaotafutwa. Kuna mtu mmoja jana nilikuwa nazungumza naye nikamuuliza, moyo ni nini? Akili ni nini? Yawezekana tunasema katika